Dada samahani, kuna kitu nilitaka nikwambie.
Samani, kabla hujaongea chochote kile au kabla hujaniambia kitu chochote, mi ningeomba kwanza tuanze na maombi kwanza. Haya maongezi yetu tuyakabidhi mikononi mwa Mungu. Tufumbe macho tuombe. Asante Baba Mtakatifu, nasema asante kwa wema wako e Mungu, na kushukuru kwa kunikutanisha na huyu mtu hapa imani mwako e Bwana. Ninasema asante kwa wema wako e Bwana, kila atakachokwenda kuniambia kikawe salama e Bwana. Tunalikabidhi neno lako la uzima, ukaseme na mimi, ukaseme na yeye, moyo wake ukawe thabiti na mimi nikawe thabiti. Ninavunja na kusambaratisha kila neno lililo baya lililoketi mikononi mwake, lililoketi midomoni mwangu. Ninavunja na kuseta kwa damu ya Yesu Kristo. Onekana e mfalme amani, nikiomba na kushukuru, litakuwa jambo jema katika jina la Yesu, amina. Haya, unaweza ukaniambia hicho kitu.
Unaweza ukaenda.
Nimeomba kwa ajili uniambie hicho kitu. Kuna vijana wengine wahovyo.
Karibu.
Asante. Shikamoo.
Marahaba. Nikusaidie nini?
Sada yupo?
Hapa kwangu hakuna watoto wa kiume. Hapa watoto wa kike watupu. Sada una shida naye gani?
Angekuwepo Sada naamini angekujibu vizuri zaidi.
Sada, njoo mama.
Be baba.
Unamjua wewe?
Ndiyo baba, huyu namfahamu, ananifuatilia muda mrefu. Ananiambia kwamba anahitaji kunioa na mimi sijampa jibu lolote lile.
Sada, ingia ndani mwanangu. Hivyo kijana, nani kukwambia hapa kuna mwanamke wa kuoa? Naongea na wewe. Wewe unaanza kuoa mwanangu wewe? Angalia jinsi ulivyo. Ueleweki. Ha? Angalia mavazi yako. Kama mwokota makopo. Sikiza kijana. Nisikize kijana. Kama unajitaka ondoka. Kama hujitaki jiangalie. Tena jiangalie.
Mzee wangu, kwani mimi na kasoro gani ya kuto kumuoa mwanao?
Wewe baba yako alikuwa anafanya starehe tu. Wewe hata kuku huna. Eh? Una maazi yote kuwa mwanangu. Mimi mwanangu nataka mtu mwenye hela. We kambukuku tu.
Mzee, nisamehe kama atakuwa nimekukosea.
Wewe toka! Toka! Mwangalie. Sura yako mwenyewe mbaya kama unapuliza moto. Eh? Nguo zenyewe hazieleweki. Miguu yenyewe imepinda huko peku. Mimi nataka mtu hapa tajiri. We una nini? We lofa tu. Mwandazimu wewe. Mimi mwanangu aliona mtu kama wewe fukara. Mimi nataka mwanangu hapa anaona na bosi. Anakuja na paki BM hapa. Takuwa mbugila mbugila. Mwandazimu mmoja wewe. Na sikuone kuingia tena hapa. Kunguni mmoja wewe. Pumbavu. Unakuja kwa mzee Chaku. Mimi hatari. Mwandazimu. Na usikanyage logeti hapo. Kunguni mweusi wewe.
Yaani ndo maana nawakubali Waha sasa. Umeona kazi ulivyopiga hapa? Safi. Kazi nzuri. Na kesho nitakuongeza kazi nyingine ya kufyeka hapa kwenda huku. Ushaelewa?
Sasa hizi
Umemwona yule binti yule? Miaka 35 hamna kijana aliwahi kutembea naye. Na sio kana kwamba hamuoni, wanamuona, ila babake ni mchawi kinoma.
Hebu nipe hela yangu bana, achana na umbea na wapita njia bana.
Sawa. Twende nyumbani nikakupe hela. Ila mimi nilikuwa nakuelekeza tu basi.
Dada. Dada. Samahani.
Bila samani.
Kwanza kabisa kwa majina mimi naitwa Kisweta, ni tajiri wa kanda ya Ziwa. Yaani ukisikia tajiri ambaye ana migodi, umeelewa? Ana makampuni ni mimi. Labda nisiongee sana nikaonekana muongeaji na kuongea sio vizuri. Unajua sisi matajiri waga hatuongei sana. Usishituke kuniona kwenye huu muonekano. Kuna namna tunajificha. Unajua sasa hivi dunia ishabadilika. Unaweza ukapita sehemu umeamua kupiga viwaro vyako, vibaka wakaanza kukufukuzia nyuma nyuma. Anyway, mimi bana siku moja ulinipita. Nilikuwa na bwana mmoja kule chini. Ulikuwa unapanda zako hivi. Sasa ulitokea kunivutia. Yaani nahitaji uwe kama hautojali tuwe familia, kitu hiki kimoja, tuungane damu. Yaani kama nilivyokupa utofauti wa mavazi, umeelewa? Ina maana ukiwa na mimi lazima utulie. Halafu mimi sio wale vijana chopya chopya.
Sawa, mimi sina tatizo kwenye upande wangu, ila naogopa kitu kimoja. Babangu mimi ni mkali sana, sidhani kama ataafiki hilo swala.
Yaani kwa upande huo hata kama ni mimi, kwa uzuri nilionao, hata mimi ningekuwa mkali kwa kweli. Lakini nikutoe wasiwasi. Yaani hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Basi sawa, hilo halina shida. Kikubwa tu ni wewe kuja nyumbani. Na nyumbani kwetu sio mbali na pale mlipokuwa mmesimama na yule kaka pale bondeni. Ukiuliza tu nyumba ya mzee Chaku wanakuleta. Pale nyumbani tupo wawili, mimi na mdogo wangu Kawago. Samahani kwa kuto kujitambulisha mwanzoni. Mimi naitwa Sada. Karibu sana nyumbani.
Oh. Maskini una mwanya mzuri.
Ah, baba.
Eti baba mwenye migodi kanda ya Ziwa. Angejua tu nikijipiga na kutoka unga.
Ehe.
Wewe wa migodi kweli?
Yaani nikikwambia utaona kama masiala, lakini usema ukweli wa Mungu, yaani yule baba nilivyomuona mwenyewe nilitetemeka. Maana jinsi anavyoongea. Yule sio maskini, yule ni mtu ana hela zake. Yaani yule wa migodi wa migodi kweli.
Sasa sawa. Vipi kuhusu mzee sasa, atakubali?
Hapo ndo maana nimekuita mdogo wangu mimi na wewe hapa tujadiliane tunafanyeje, maana yule baba ni tajiri.
Mimi mwenyewe nimeshangaa kunitia pembeni, nikajua labda kuna vimaokoto. Sema sasa, sikia. Kuhusu hilo niachie mimi.
Bwana Kisweta, habari yako?
Salama bwana.
Za masiku.
Ni nzuri.
Umepotea sikuoni.
Mimi nipo.
Eh. Ehe, za huko.
Mimi bana, huu mguu unaouona nilikuwa nakuja kwako.
Mguu gani ambao ulikuwa unakuja kwangu? Sasa wewe umekuja kufanya nini? Kama mguu ulikuwa unakuja, hichi kiwiliwili kimekuja kufanya nini kwangu? Yaani ingekuwa kwamba labda wewe unakuja kwangu au mguu unakuja kwangu, ungetanguliza mguu ukaja peke yake, alafu hicho kiwiliwili ukakiacha nyumbani. Kuwa na maneno stahiki. Yaani usiongee ili mradi umeongea. Unajua sisi ambao tuko tumesomea Kiswahili fasaha tunatoa vitu. Sema nilikuwa nakuja kwako, eh? Twende kwenye point.
Anyway, wewe mwana, unajua Kamugisha wewe ni mtu unanishauriagi kila siku. Unaniambia bana Kisweta, jaribu at least kidogo uowe, siku zinakuacha, huwezi jua ya kesho yatakuwaje. Umeona? Sasa nimekaa nikajifikiria. Umeelewa? Nikasema kwa nini na mimi nisifute jiko? Eh?
Sasa hapo unaweza ukaelewa pointi yangu.
Sasa nikasema aje, ngoja, kwa sababu si unaona mimi nilivyo. Na wewe unajua kabisa wewe nguo mpaka zimesoma. Nyie Wahaya ni watu ambao mmesoma sana. Sasa nikasema nikipigia viwaro vyako nikaenda ukweli, haki ya Mungu mtoto natoka naye.
Alafu sasa unapokuwa unatoa pointi, usio unatoa zile pointi za kwamba oh, Kisweta sijui umekuwa sijui umefanyaje. Ujue wewe umri umeenda. Miaka ulionayo sasa hivi mtu akikuangalia kwa haraka haraka anaweza akajua labda ni kitoto cha 2000, lakini unaelekea miaka 40, 50 sasa hivi. Umenielewa? Lakini kwenye jambo la ndoa hapo umezungumzia kwa sababu ni jambo ambalo pia nishakushauri. Kwa hiyo ni kuondoe wasiwasi. Kuna kingine zaidi ya nguo?
Mimi tu ni nguo tu.
Ni nguo tu.
Ukinipatia nguo, mambo yangu yatakuwa yameenda vizuri.
Sawa sawa. Sasa kuna jambo moja ambalo nataka nikwambie. Huko ukweni unaenda wapi? Au ndo za kufungia ndoa?
Yani bana iko hivi. Mimi naenda ukweni. Umeelewa? Maana yake nataka niende kuoa. Umeona? Sasa nikienda nimepiga mavazi yako, nadhani kila kitu kitakaa sawa.
Sasa mimi usijichekeshe chekeshe kwa sababu nakujua hali yako. Na una kawaida hata ukiniazimaga hela unakuwaga na mbwembwe nyingi kuja kukupata. Umenielewa? Hii nakuchana kwa sababu ni ndugu yangu. Umenielewa? Kwa jambo la msingi ambalo nataka nilifanye, mimi nakuazima nguo ndio, hilo limepita. Naomba ndani ya masaa 2 huo umerudisha kwa sababu nina kikao cha dharura.
Mawili.
Huo usharudisha. Umenielewa? Basi umepata.
Sijaamini kama ungekuja leo hii hii.
Kwanza mimi sina mbwembwe nyingi, na kama nimedhamiria kufanya kitu lazima nifanye, na ndio maana nimefanya leo leo. Nilikuwa nahitaji umuite mzee tuongee, mimi niondoke zangu, maana si unajua sisi matajiri ukichelewa dakika 3 kwenye biashara unaweza ukala hasara hata ya milioni 10, 15 hivi.
Mzee kuna kazi anafanya huko nyuma, anatumia kama muda wa masaa 2, ungemsubiri.
Yaani mimi niendelee kumsubiria masaa 2? Unataka nile hasara kwenye biashara zangu? Hebu fanya kitu kimoja, nipeleke tu sema alipo, mimi nizungumze naye niondoke zangu.
Ungemsubiri tu kidogo angekuja.
Eh?
Msubiri tu kidogo anakuja.
Hebu twende bana.
Okay, sawa, tuondoke.
Ulifuata nini?
Mzee, mimi Ngoja nikwambie.
Mimi mara ya kwanza. Ulifuata nini?
Nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi nilikuwa napita natokea kule chini napandisha kwa juu. Umeona? Sasa sikuwa kwenye target ya kwamba niliwafuata wanao.
Acha kuna njia. Kuna njia. Kuna njia humu. Kuna njia humu. Mimi sio mtoto wangu naharibikie. Mimi mwenyewe nalea mwenyewe yule nalea mwenyewe. Mimi ndo mama, mimi ndo baba. Mbona unakuwa? We? Nisikilize nikwambie. Kwa mfano wewe una watoto wa kike. Unalea mwenyewe. Wewe ndio baba ndio mama. Kwa nini mtu anakuja anasumbua sumbua? Kwa nini?
Mzee, kwani amefanya kosa gani?
Siongee na wewe, naongea na huyu. Tulia. Hebu ingia. Kwa nini?
Nani huyu ndio baba yako kweli?
Ndiyo, ndio maana nikakwambia tumsubirie kule.
Au basi tuende kule tu.
Tayari kaisha kuona.
Ni mwanangu huyu ni nani?
Baba huyu ndo mchumba yule wa migodi.
Unafanya kazi mgodi gani?
Nani mimi?
Wewe kumbe unaongea na nani hapa?
Hapana mzee wangu, mimi kusema ukweli nauza dawa ya mbu.
Umekuja kufanya nini huku?
Sasa mimi nikuulize, wewe hapa ndo kwenye kikao?
Kimbia. Huku ndo umekuja kuchumbia.
Twende twende, ingia. Ingia. Nani subiri kibazana kuja kwa wewe.
Kidogo mzee wangu, hebu ngoja kidogo.
Ingia. Wewe usiondoke, subiri hapo.
Nani mzee, ngoja nikusubirie kule nyuma utanikuta.